Tofautisha na ile imeandikwa ndani ya mioyo. Kisha alimalizia, pima soma andiko ya mwisho 23 kwenye alimalizia.
23.
Ndiyo,
Haya yote yaliyo maovu
haya yote ambayo ni maovu
yanatoka ndani,
yanatoka ndani ya moyo wa mtu,
yanafanyiza mutu mchafu,
yanafanya mtu kuwa namna gani?
Mchafu.
Mchafu. Alors ulizo ni kwamba je, hauko mchafu? Umefanya mzuri kukuya kwenye ibada yetu, lakini hauko na mchafu yulu yako. Na hii mchafu, mwingine mwandishi nabii aliandika, hatutasoma, kwamba imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Hata kama unakuya na omo usema unaisukula, haiwezi sukulikana.
Ndiyo.
Na niliwaambia jana kama ni juzi, na ile hata uungame mara ngapi haiwezi isha. Hata upate ubatizo kwa wenyewe watabatiziwa leo, kama ile inaandikiwa mroho yako, utatoka mumai sasa vinaonekana pia. Utatoka mumai sasa na umevisukula sasa vinaonekana mzuri, kwa sababu vimeandikwa na wino wa chuma, kalamu ya chuma, vinaandikiwa katika moyo. Na niliandika kwamba ile ni agano la kale, kazi ambayo shetani alifanya kwa nafsi zetu, alituhakikishia ile akiandika katika mioyo yetu. Ndiyo maana uko na rezo kusema uko mwenye dhambi tangu sasa mpaka kufa, kwa sababu ile inaandikiwa kwa roho yako. Uko na rezo ya mbele ya kukula unaanza omba masamaha, kwa sababu hivi vinaandikiwa kwa roho yako. Uko na rezo ya kusema haujui kama utaonaka Mungu, kwa sababu pamoja na hili hauwezi ona nani? Mungu. Kwani imeandikwa kwamba Mungu ni mwenye haki, anapenda haki, na wenye haki wataona nini? Uso wa Bwana.
Uso wa
Oro wenye liko na hivi vitu ndio anaitiwa wenye dhambi, na hawa wote hawana haki mbele ya nani?
dhambi.
Mbele ya Mungu. Wanahitaji kupata haki. Amina.
Amina.
Unahitaji haki. Turudie sasa katika Waebrania tena, turejee 14, tunashuka sasa na ile mashahidi. Basi
Kwa dhabihu yake moja
kwa dhabihu ambayo Yesu alifanya moja,
amewafanya kuwa wakamilifu milele
amefanya wao watu kuwa wakamilifu milele,
wote wale wanaotakaswa dhambi zao.
wote ambao dhambi zinatakaswa. Soulignez bien, zile ambazo ziliandikwa katika mioyo zinapotakaswa, na kinachozitakasa iko dhabihu ya Yesu Kristo. Damu ilipovuja yulu ya msalaba, ile damu ilifanya kazi ya kutakasa dhambi ambazo ziliandikwa katika mioyo yetu, akatutakasa kwa dhabihu moja, tena kwa siku ngapi? Kwa milele. Maana yake ambaye ametakaswa hawezi kuanguka tena. Semeni amina.
Amina.
Kwa sababu anatakaswa kwa siku ngapi? Kwa milele.
Kwa milele.
11, tuendelee.
15.
Ndiyo 15.
15. Naye Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu
anatupa ushahidi wake.
ile ushahidi, ile témoignage imehakikishiwa na Roho Mtakatifu. Endelea.
Kwanza anasema,
Roho Mtakatifu anashuhudia ile maneno akisema,
hili ndilo agano nitakalofanya nao.
kuna agano, soulignez bien, agano ambayo wanaita tena tunasema ni agano jipya. Ile ya kuandika makosa kwa mioyo yetu ilikuwa agano nyingine. Roho Mtakatifu anasema kuna agano jipya Nini?
Hili ndilo agano nitakalofanya nao siku zijazo.
Siku zinazokuja agano ni hili.
Bwana anasema,
Bwana njoo mwenyewe anasema,
nitaweka sheria zangu mioyoni mwao
nitaweka sheria zangu mioyoni mwao.
na kuziandika akilini mwao.
Endelea. Nitaziandika na katika akili zao. Maana yake nini? Mahali ambako kuliandikwa dhambi, nyuma ya kutakaswa kutaandikwa sheria za nani? Sheria za Bwana. Endelea. Taziandika katika akili zao.
Shairi la 17.
Ndiyo.
Kisha akaongeza kusema,
Anaongeza kitu kingine,
sitakumbuka tena dhambi zao.
anasema sitakumbuka dhambi zao. Tukikumbuka kwamba dhabihu za zamani ilikuwa ukumbusho ya makosa, katika Agano Jipya Mungu anaposamehe hatakumbuka tena makosa yetu tena. Endelea.
Ndiyo, tunarudilia ile shairi ya 17.
Ndiyo.
Kisha akaongeza kusema,
Akaongeza kusema
sitakumbuka tena dhambi zao
sitakumbuka tena dhambi zao,
wala vitendo vyao vya uhalifu.
wala matendo yao mabaya sitayakumbuka tena. Endelea.
Basi dhambi zikishaondolewa,
Ehe. Dhambi zikikwisha kuondolewa,
hakutakuwa na hitaji tena ya kutoa dhabihu za kuondoa dhambi.
amen, amen. Dhambi zikikwisha kuondolewa, Mungu anafanya agano jipya tofauti na agano la kale. Marko ilisema maneno haya yanatoka ndani na yanafanyiza mtu kuwa mchafu, kwa sababu naandikwa katika mioyo ya watu. Agano jipya inapokuja, toleo moja la Yesu Kristo linatosha kuweza kutakasa hata milele ambaye anaamini.
Amina.
Nyuma ya kutakaswa, Mungu anakamata kalamu yake, kwa sababu kutakasa ni kusukula na kuweka kando.
Amina.
Sasa nyuma ya kutakasa anaandika sheria katika moyo. Kwenye kulikuwa anaandikiwa dhambi, wanaweka sheria, wanaiandika na katika akili zetu.
Amina.
Kitu ingine tunahakikishiwa msamaha, na Mungu anasema sitakumbuka tena. Kuna tofauti katikati ya zabihu ya Yesu na zabihu za kondoo.
Amina.
Zabihu za kondoo ilikuwa ukumbusho wa makosa. Zabihu ya Yesu ni kusahau makosa. Tuchapie Bwana makofi. Zabihu ya Yesu ni kusamehe na kusahau makosa. Kisha anasema mahali ambako makosa yamesamehewa, usilete tena priere ya utakaso. Kama makosa tu imesamehewa, useme kwa mbele ya yote kwanza. Kama makosa ilishasamehewa, hakuna tena zabihu kwa ajili ya dhambi, kwa sababu zabihu ni ngapi? Ni moja. Chapitre 10, soma verset 9 et 10. Pale tu mwa ile chapitre verset 9
Chapitre 10 verset 9 inasomeka hivi.
na verset 10.
Kisha alisema,
Roho Mtakatifu tena anasema, tazama,
tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako.
nimekuja kufanya mapenzi yako.
Anaondoa la kwanza
Anaondoa la kwanza
kusudi asimamishe la pili, asimamishe la pili.
kusudi afanye nini? Asimamishe la pili. Maana yake maneno ya kwanza ya kukumbuka kumbuka dhambi inafanya nini? Inaondolewa. Kuna kuja ya pili, agano jipya yenye makosa itasamehewa na haitakumbukwa tena. Verse 10.
Katika mapenzi haya tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo
Katika mapenzi haya tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo
mara moja.